Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, amesema Russia itamaliza mashambulizi yake nchini Ukraine punde tu Kiev itakapojisalimisha. Anazitaka mamlaka za Ukraine kuamuru wanajeshi wao kuweka silaha chini. Upande wa Ukraine unaweza kusimamisha kila kitu kabla ya mwisho wa leo, Peskov alisema, akinukuliwa na shirika la habari la AFP. Amri kwa vitengo vya utaifa kuweka chini silaha zao ni muhimu. Rais wa Ukraine Zelensky amesema mara kwa mara wanajeshi wa nchi yake hawatasalimu amri na kwamba hatimaye watakuwa washindi katika vita hivyo. Baada ya mkutano wa G7 kukamilika, viongozi wa dunia wanatarajiwa mjini Madrid baadaye kwa mkutano wa kilele wa muungano wa NATO, ambapo wanatarajiwa kuidhinisha mipango ya kuongeza idadi ya wanajeshi walio katika hali ya tahadhari hadi zaidi ya 300,000. Ikizungumza kabla ya mkutano huo, Kremlin inaelezea NATO kama kambi yenye fujo iliyoundwa kwa makabiliano kulingana na shirika la habari la Reuters. Maoni ya msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov yanakuja baada ya G7 kukutana hapo awali na kutoa kauli zake juu ya hatua dhidi ya mafuta ya Russia. Katika mkutano na waandishi wa habari anasema uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine, ambayo yenyewe inaita operation maalum ya kijeshi, na kwamba itaendelea na itafikia malengo yake. NATO, shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini, ni muungano wa kijeshi unaojihami na wanachama 30. Wanachama wanakubali kusaidiana iwapo watashambuliwa kwa kutumia silaha. Sweden na Finland zimetuma maombi ya kujiunga na muungano huo kwa sababu ya vita nchini Ukraine.